Na walienda wakafanya DNA na Wakenya wakaambiwa wagoje after 14 days, results zitakuwa zimetoka. We guess what, leo nini results zimetoka, lakini Wakenya wamekasirika mbaya. Nataka kuwasomea comments. Yaani Bahati hana bahati tena na mamake hana bahati tena, ambaye inafahamika kama Judith Makokha. Sasa inasemekana DNA test shows Judith Makokha is not Bahati's real mother. We, mambo imechemka. Wakenya wamekasirika kama Majid anasema she knew it, Bahati knew it, they just wanted our attention. Bahati Kiki continues shortly after the break. Aya, mission failed for this mama. I think she should claim to be Kenyan Prince mother. They somehow look alike. Bahati might have tampered with the DNA results, and I saw it coming. This mama looks more of guardian angel. Someone to tell Bahati that I'm his sister. So Judith and Bahati, they wanted to trend. At least mama alifanyiwa shopping, but this was expected. Please note that Makokha's not this desperate. I now realize that everyone in Kenya is a content creator. Clout harvesters. This boy really knows how to chase clout and some people believed it. Atajificha wapi jamani? Kiasi kiasi utasikia mwingine ametokea. Hii Kenya hakuna matata. Nilijua tu Waluhya. Then goes ahead to release a banger. You know Bahati is unpredictable. All that Diana B and Bahati drama got Kenyans getting used to know to how they operate. Walai mission ya huyu madhe imefail. Hii content kama imekataa simwache kulazimisha chai. Wale wa comment. Mama sahi anadhani ni AI. Anything about Bahati and Diana is always clout chase. I knew there is nothing here. Bahati no survival without clout. Bahati mbaya. Showbiz is biz. The hospital was under showbiz. Tulijua hii yote ni clout. Lakini Bahati na clout chasing. It was all about clout chasing for his new music. Nilijua tu ni kiki. Apigwe kiboko 100 na afungwe maisha, yeye ni mwizi. Put stones, put stones. Like I expected and different results. I told you huyu mama alikuwa boka. Bahati comment continues shortly after the break. Watu si wajinga bwana. Luhya and Bahati is kamba, mnarudia mkanda sio? Kwisha yeye. Ai, somewhere it said she is. But keep her, usimtupe yaki. Bro was already know about it even before the results out. Mama Bahati ana bahati. Ni mbaya walai. Bado ni mbaya. Oh my God, why this? Alimuona aje lakini. May God comfort you mama. Lakini mapua nayo bana ni mapua decision. Bahati aliambiwa na Diana agonge daktari abadilishe story. Hii yote ilikuwa clout chasing, well scripted. I had read somewhere ikisema ni make, so which is which now? Mchezo wa town nilijua ilikuwa upuzi tu. Kama Waluhya wako na Yesu wao. Hiyo mapua no need ya kufanya DNA. Kiki na mikiki ni mbaya, wana chase clout na hizi mauongo zao. Kumekucha, kumekucha.
Huyo mama anafanana na Exposiga. It was just for clout. Surprised people were duped. Makosa kidogo ilifanyika. Kwanza hizi story haziishi. Anataka unga huyu. Kwendeni huko hamwezi sema ukweli. Kila kitu mnaficha ficha ndio nini sasa? Stori za Bahati 90% ni script. Shida ni wewe unaamini kila kitu unaona ama kusikia. At least umeonekana kwa social media venye ulitaka. Bahati mpeza macho tu bana. Inaweza kuwa hiyo DNA ilikosea juu hawa wote hawana akili. Na ile song ya mama imekosa maana. DNA inafanyangwa kwa wanaume bana. Kuna mtu anasema anafanana Kenyan Prince, Mission Impossible, mchezo ya town, na venye alilianga sana na alikubaliwa kufanya DNA. Sasa huyu mama ataambia nini watu? Hii Kenya uchumi ni mbaya, msiblame. So nyinyi watu bado hamjaamini hii ilikuwa kiki ya kudrop song. Ni mbaya. Bahati nasibu imekataa. Ni mbaya. Clout chase. Ni blunder. So ilikuwa stori za jaba. Ni mbaya. Amsaidie tu. Guy tena na venye wamestruggle kufanya hiyo yote. They all planned, hata huyu madhe ashapewa zake. Wa ni mbaya, mama alikuwa anatafuta unga. I knew it, sorry. Who says the truth? It was just for content. Sasa huyu mama analipwa kujifanya wazimu. She be without being. Let Bahati support the lady. He can change the life of that woman. She is still her mother. Bahati, take that. King wa kiki mwenyewe. Njaa ni mbaya. Muosho wa erio mnatuonanga sehemu zenu nyeti nyinyi watu. Kipindi Bahati anaweza muadopt. Ni njaa hutesa Waluhya. Anajaribu kuingia na njia zote kwa list lakini wapi. Kolokolo. Hii aibu yote alikubali kubeba mbona ama hii ni story tu ya Facebook? Ebu mtu arudie kusema. Mtoto wa Diana is back. We ni noma, tulitaka tu DNA imalize hii story. Ilikuwa clout chase. Nicholas Kioko utaambia nini watu? Design huyu mama amelia we. Na vile wanafanana mapua. I knew it. Waluhya wacheni tukue cousins roho safi. Sasa saa hii umekuwa tajiri unataka mtoto. Aende atafute mamake Sabina Joy tumalizane na story ya flats kwanza. Hana bahati huyu. Hii series iko season. What a shame. Mboka imeisha, Diana amepona. Kwani huyu Bahati alikuwa mhalf caste wa Mlunje na Mkamba? But ukweli ni Bahati na wife wake wanajua. Auntie Mado atanona sasa. Nilijua tu ilikuwa showbiz. Tuongojee Kiki season 2. But siashukuru amekuwa famous. Amelia uchungu wake. Hizi vipindi za Bahati mpaka lini? Nilijua tu mchezo ya town hii. Anyway, pia mimi ni guka ya Eric Omondi. Si aliwaambia ajifanye ni mamake. Mbona mapua inafanana basi? Sorry to her. Huyu alijaribu ya mikiki mkiki na goja kusikia ya mwenye alisema ni mzai wake. Kama haijaanza na machaji na manyonyes. After umezaa, fanya DNA hapo hapo ndio usilishe mtoto wa mtu 30 years. Njaa mingi, Watu wako job. Huyu mama hana bahati. Pia yeye alikuwa content creator. Na vile amebenefit hizo madei since she started that story. Mama mjanja sana. I think alipoteza mtoto but hajawahi mpata. Alikuwa akidhani ni Bahati but bado ako na mtoto alipotea. Ni vile hajajua ako wapi. Hiyo pesa ya DNA test mngeniundia boat ama hata mlikopa loan. Machozi, machozi mamae, machozi, machozi mamae, vidonda vichungu zimekwisha. So guys, what do you think about huyu jamaa? Haki si wametucheza ni kama sisi ni watoto. Haki, lakini Bahati anapenda makiki. Ai, haki huyu Bahati. Bahati nikikushika wewe. Eh? Bahati and clout chasing. From the beginning hakuwa the real mother. I doubt if anybody fell for that. After fake DNA, Bahati alihonga hao watu. There is no way she's not his mother. So this was just a kiki. Bahati hitaki tu public attention, nothing else. Utaka clout harvesters and chasers. Diana hataki mama mkwe, aliambia Doc aandike negative na akampiga maziwa poa. Ampe huyo mwanamke 1 million amebarikiwa. Some guys said mapua zinafanana. Watu wakomboka. Useless. It's only clout that keeps you alive. Ngoma zako hazifanyi poa nowadays. Kipindi it was. Poverty is our enemy. This was their script to keep their name alive on the next one. Vipindiri. New song loading. Huyo ni mwanamke mkora tu even by look. Huyu ni mama wa yule kijana anajiita bwana wa Esther Musila. Kama amini afanye DNA hata yeye. So guys, tupatane kwa comments, maoni yenu ni gani?